Chacha Mulawane. Nyumbani kwao Tarime. Ugali wao mtama. Chacha Mulawane. Chacha Mulawane. Wanawake wao wababe. Nyumbani kwao Musoma. Chacha Mulawane. Chacha Mulawane. Awi. Hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Mimi askari wa jeshi la uhifadhi nimeapa kupambana na majangili.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Mimi askari wa jeshi la uhifadhi nimeapa kupambana na ujangili.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Mimi askari wa jeshi la polisi nimeapa kupambana na wahalifu.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Kama mnavyojua, hifadhi zetu zina maziwa, zina mito, zina bahari. Kwa hiyo maadui wanaweza kutumia hiyo mito, maziwa kwa ajili ya kuja kufanya uhalifu kwenye hifadhi. Sasa sisi kama askari ambao tu jukumu letu ni kulinda zile hifadhi zetu, jukumu letu ni kupambana na wale majangili, jukumu letu na uhalifu wote wanaoingia hifadhini. Lazima tujue jinsi ya kuogelea, lazima tujue jinsi ya kujiokoa. Adui asikuzidi wewe ujuzi. Hata adui akikimbia unajua jinsi gani ya kumfukuza ukiwa na chombo na jinsi gani ya kumkamata na kumweka ndani ya boti chini ya ulinzi.
Chuo cha Polisi Wanamaji Mwanza kinatoa mafunzo mbalimbali yanayohusiana na shughuli za majini kwa askari wa polisi, lakini pia na taasisi zingine za serikali na watu binafsi. Tumejipanga vizuri kwa kutoa mafunzo kwa ajili ya askari wetu na watumishi wa taasisi zingine na watu binafsi pia. Tuna mafunzo ya kujiokoa na kuokoa wengine. Tuna mafunzo ya kupambana na uhalifu wa majini. Tuna mafunzo ya uzamiaji. Tuna mafunzo ya uendeshaji wa vyombo vya majini na utengenezaji. Na tuna mafunzo ya huduma ya kwanza au first aid. Hayo ni mafunzo mbalimbali tunayotoa kwa askari wetu, lakini pia na watumishi au wananchi wengine wanaopata fursa ya kufika katika chuo chetu. Tuna mtaala mzuri na mafunzo. Chuo chetu sasa hivi kimepata usajili wa mamlaka inayohusika na vyuo vya ufundi Tanzania au NACTVET. Kwa hiyo kinatambulika na kinaendesha mafunzo hayo kihalali kabisa.
TAWA kimsingi imeona kuna changamoto nyingi ambazo zinatokana na shughuli za uhifadhi kwenye maeneo yetu ambayo kimsingi yana bahari, yana mito, yana maeneo oevu, lakini pia kuna maeneo ya mabwawa ambapo kimsingi watu ambao hufanya shughuli zao kinyume cha sheria huwa huingia kwenye hayo maeneo. Lakini pia tumekuwa na changamoto nyingi kwa sababu watu wetu bado walikuwa hawajapata mafunzo sahihi ya namna ya kuweza kukabiliana na uhalifu kwenye maeneo hayo. Tumekuwa tunapoteza askari na hivi juzi tu tulimpoteza askari mmoja kutoka pori la akiba Igombe. Kuna mto Igombe ambao uko ndani ya hiyo hifadhi, lakini kwa bahati mbaya aliweza kupotea kwa sababu tu ya kutokujua kuogelea na kujua taratibu za kujiokoa kwenye maji. Nimeona haya ni mafunzo mazuri, niwapongeze wenzetu wa chuo cha polisi kwa kutoa mafunzo haya. Kwa kweli nimefarijika sana Kuona namna ambavyo wametuonyesha hapa mbinu mbalimbali za kujiokoa na namna ya kuwaokoa wengine. Lakini pia nitoe wito sasa kwa watu ambao wanafanya shughuli zao kwenye maeneo yetu ambayo ni ya bahari, yenye maji, yenye mito, mabwawa, kwamba sasa tuna askari imara ambao sasa hivi tunaamini yeyote ambaye atakuwa ameingia kwenye maeneo yetu kwa ajili ya kufanya uhalifu katika maeneo hayo, tuna uwezo wa kukabiliana naye kwa kutumia weledi tuliopata hapa kutokana na mafunzo ambayo tumepewa na wenzetu wa chuo cha polisi.
Mimi nilikuwa siwezi kabisa kuogelea. Kwa hiyo nimeweza kupata fursa ya kuogelea, kuweza namna nzuri ya kuendesha chombo, lakini pia kujiokoa na kuokoa wenzangu kama ikitokea tatizo. Kingine niseme kwamba naomba kwamba taasisi za kiserikali na taasisi binafsi ambao wako wanafanya majukumu yao wakizungukwa na maji. Hapa wakifika kwenye chuo cha wanamaji polisi Mwanza watakipata kile ambacho wanakihitaji. Tunasema kwa mfano mizuri kana kwamba sisi wenyewe tumejifunza vingi. Kwa hiyo na kingine, taasisi hizo ziweze kuwa na vile vifaa ambavyo vitawarahisishia kazi kama vile kuwa na life jacket, vyombo vizuri salama kuweza kusaidia kazi hizo.
Ndani ya hifadhi zetu kuna maeneo ambayo yana maji. Kwa mfano kama mimi natoka eneo Uwanda Game Reserve ambalo ni eneo la maji, kuna Ziwa Rukwa. Huwa tunafanya doria ndani ya Ziwa Rukwa na kuna uhalifu. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri sana ya sisi kuweza kukabiliana na uhalifu ambao kwa maana ya ujangili ambao unafanyika ndani ya hifadhi zetu na hasa maeneo ya maji. Wito tunaomba kwamba taasisi zingine za serikali zilizopo na uhifadhi wa wanyamapori kuendelea kuleta askari kujifunza zaidi ili kuweza kuimarisha nguvu kazi. Na hii ukishajua kwa ujuzi huu tulioupata imetupa confidence ya kutekeleza majukumu yetu ya kukabiliana na ujangili ndani ya maji.
Kwa mafunzo niliyopata kutoka chuo cha polisi wanamaji Mwanza kimenifanikisha kuwezesha kupata vitu vyote ambavyo nilikuwa sivifahamu, lakini sasa hivi nimekuwa hodari wa kuogelea pia na kuweza kujiokoa mwenyewe wakati wa janga lolote litakapotokea.